Inspector General hana makosa, anaenda anashika watu, wanakimbia, wanakimbizwa kotini, wanapewa bond ya 500, 1000, then wanalipiwa na the owner of the goons, wanatoka. Wameshika watu zaidi ya 500, 1000, lakini wakifikishwa kotini wanatoka. Unakuta pia koti zetu za Kenya ndio ziko na shida, because unaona mtu ametoa matamshi mabaya and then anakimbia kotini, anapewa anticipatory order ya kukataza polisi kushika. Kwa hivyo inakuwa kazi ile polisi wetu wanafanya, unakuta wengine wanauliwa, kama kuna mmoja aliuliwa huko Homa Bay na hakuna mtu anawatetea. Lakini politicians wetu, nataka niseme both sides wako na goons, na wenye hizi goons nataka tuseme NCIC na DCI na IEBC, hao viongozi wetu ambao wanatoa matamshi ya ukabila katika nchi hii should be disqualified kusimama katika uchaguzi ambao unakuja. Hiyo ndio ombi letu, because hao watu wakienda kotini wanatoa hao hata hao magoons wanatolewa na board, wote wanarudi tena because wana wale ambao wanawasaidia. Niambie vijana wetu, wakati unarusha mawe, hii mawe unarushia ndugu yako, unarushia baba yako, unarushia mama yako, unaua ambaye ni ndugu yako. Hata huyo polisi ni baba ya mtu. Ndio maana tunasema sisi kama viongozi wa kanisa, institutions zetu ziangaliwe tena. Nakuta kama NCIC, nakuta pengine hawana nguvu ya kushika. Mtu anatoa matamshi lakini kushikwa ni ngumu. Inspector General na polisi wake wanafanya kazi, lakini wakishika watu wanaenda kotini, wanapewa order. Hao politician wako na friendly judges in our courts, wako na friendly judges ambao wanakimbia mbio, wanapewa order hata kama ametoa matamshi ambayo inaweza turudisha mahali ambapo tulitoka 2007, 2008. And you are supposed to be very careful as a nation because hiyo barabara tunapitia inaweza ikaleta shida katika nchi yetu ya Kenya. Unasema about the goons, goons ziko na wenyewe. Kuna wenzetu ambao walikuwa nasema Inspector General aresign, lakini sisi kama umbrella body tunasema haifai, ana kazi amefanya. Wakishika goons, wakipeleka kotini, wanaenda wanaachiliwa na koti. Wengine wako na friendly judges, wanakimbia akichochea Kenya, anakimbia anachukua anticipatory order ya kuzuia ashikwe, na wanapofanya hivyo basi kazi yao inakuwa ngumu sana. Goons wakiwa zaidi ya 1000, polisi wetu watashika wangapi? Watashika mmoja, na wakishikwa wanatolewa hizo bond na wenye hizo goon. Those goons wako pande zote, na kama wako pande zote, wale wenye goons ndio wanastahili kushikwa. So na wale ambao wanatoa matamshi, tunasema ya kwamba we must reject the politics of us versus them, na to avoid turning ethnicity into a political weapon. Sisi ni Wakenya, hakuna mahali tunaenda, hatuhami huku, hatuna nchi ingine, hii ndio nchi yetu. So wakituharibia nchi yetu tutaenda wapi? So na ndio tunaomba kama kanisa tukumbuke ya kwamba we belong to different communities, we as Kenyans. Na hata kama una chama, chama ziko nyingi, uza sera, tuambie utatufanyia nini. Wacha kutuuzia familia ya huyu na ya huyu, tuweke familia kando, utuambie nitakufanyia hii, kama ni MCA nitafanya hivi na huyu atafanya hivi, na tuseme the justice chain must work together. So na ndio tunasema ya kwamba Kenya ni yetu na hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Tukiharibu Kenya, hakuna mahali pengine tutaenda.
We need to tujaribu hizi institutions zote zifanye kazi pamoja. National Police Service, the Office of the Inspector General, Public Prosecution, the Judiciary, Witness Protection Agency, and other institutions within the justice system. Zote zikae pamoja, zifanye kazi pamoja. Tuache kublame hii, huyu amefanya kazi lakini akikimbia hamukutumia sheria, wale wanaenda wanatoka. So hiyo ndio tulikuwa tunasema ya kwamba makoti yetu ya Kenya iangaliwe tena, hata kama ni katiba itabadilishwa, ibadilishwe to change vitu zingine, ndio iwe na hata NCIC iwe na meno ya kuuma, because wanashika mtu hata wengine they are summoned by NCIC, lakini hata wakiitwa wanakataa, hawaendi. So and also our young people, au vijana wetu watafute jambo la kufanya. Shilingi 100, shilingi 200 haiwezi ikakusaidia, ile unapewa na politician haiwezi ikasaidia. So na mambo mengine ni hii domestic violence ambazo ziko kwa maboma, na stahili wale ambao wameelimika, jaribu kuwafundisha premarital counseling, marriage counseling, youth mentorship, family counseling, conflict resolution and addiction support and referral. Kama wewe hujasoma unampeleka kwa yule amesoma, ndio tujaribu kutengeneza hawa watu wetu, because prevention is better than mourning. Wakati mtu amekufa hatatusaidia. So mesema the role of the church, tuko na responsibility as a church to pray for the government and national leaders. Tukasema Christian across the country to pray. We pray for the president, we pray for the government, parliament, the judiciary. That is our responsibility. I think I'm done. Yes.
You mentioned Kenya is at crossroads. Maybe unaweza elaborate kidogo.
So kusema we are at crossroad ni ile barabara tumepita sasa tukielekea uchaguzi wa 2027. Hiyo barabara tunapitia sio mzuri. Matamshi ambayo tunayasikia kutoka kwa viongozi wetu, hiyo barabara wanatupeleka imeleta maneno. Because tukija kwa kanisa unakuta sisi tuko pamoja, hatuna ubaguzi, lakini hao wanatuchochea kila wakati tunakaribia uchaguzi, ndio unasikia uchongezi, unasikia hao wanachochea kwa misingi ya ukabila. Kenya ni yetu sisi zote, kabila zote tukae pamoja. Hata askari tunasema pia askari ni binadamu. Wakati unaenda Homa Bay unakuta askari ameuliwa, nani anatetea huyu askari? Hakuna mtu wa kuwatetea, hakuna mtu wa kuwatetea, because wale ambao ni yule mtu ambaye anasema duru na yeye mwenyewe ndio anajisemea duru. Politician ndio wenye hizi goons, na bado wanasimama pale wanakashifu mambo ya goons, na wao wenyewe they are the owners of those goons. Wakishikwa wanakimbia wanawatolea bond. Alafu pia unasimama pale unaanza kusema Inspector General resign ama Murkomen resign. Mbona na pia it is a collective responsibility to us all. Security of this nation hatuwezi iweka kwa nini? Kwa siasa. Hapana, tusiweke siasa kwa security ya nchi hii yetu. Hatuna nchi ingine ya kuhamia, hii ndio nchi yetu ya Kenya. Tumesema we are committed to strengthen the unity of the body of Christ, promoting peace, national cohesion, and to safeguard legitimate interest of the church. Tukiwa hapa tulikuwa tunaongea as an umbrella body, na tunasema Kenya is at crossroad and Kenya has made a significant progress. Tuwezi nyamaza tuseme hakuna kazi imefanyiwa, tunaona kazi imefanyiwa. Najua kuna watu wananyamaza wanasema hakuna kazi imefanyika, na ile ambayo haijafanyika bado tunagojea. So we are commending the government of His Excellency Dr. Ruto kwa ile kazi amefanya na ile hajafanya bado tunasubiri ataifanya. You know these politicians are our members.
But we also have an obligation to protect the holy altar. We are supposed to give them an audience outside the church and not in the pulpit, because the pulpit is a holy place. Lakini they are members of our church. The church can advise the government, but the government cannot advise the church. And what we are doing is also to mold them. Hatuwezi ambia hao politician watoke kanisa waende, because hao ni washirika wetu. Lakini tuna jukumu ya kufanya kuwa mold, kuwatengeneza wawe watu wazuri. Hata sasa tunawahubiria, we are praying for them, we are preaching to them to change their ways, because if they don't change. But hata tukiongea hivyo, unajua kuna katika pia laini yetu ya uchungaji kuna wale ambao wameoza. Ukienda kwa judiciary pia kuna wale wameoza. Ukienda pia kwa politician, sio wote wazuri, kuna wengine wabaya. Ukienda pia kila sehemu ina watu wabaya, but sio kumaanisha ya kwamba mtu mmoja akiharibika kama mchungaji mmoja, sasa ati wachungaji wote walisaini, ama polisi mmoja akiharibika askari wote walisaini. No. Lakini hata kwa judiciary kama kuna hao nimesema kuna wale ambao ni friendly, marafiki wa politician. Akikosea hapa anakimbia kotini, anapewa order ya kuzuia ashikwe. So hiyo ndio mambo ambayo tunastahili kuangalia katika koti zetu za Kenya. Polisi wetu sitaki tuwapatie blame, because now kama mtu ameandika goons zaidi ya 1000, polisi watashika wangapi? Watashika wawili, watatu, au wengine wapotee. Na bado because vijana bado wanatafuta kazi, wanapewa 500, 200, wakishikwa wanatolewa bail. So our politician, because wanajulikana, instead ya kwenda kwa hawa magoons, wenye goons washikwe wenyewe, pelekwe kotini.